Yanga kwanza anabebwa na kilichotokea kabla ya kucheza na Zesco. Walipata matokeo 1-1 nyumbani dhidi ya Township Rollers. Wakaenda away wakafanya maajabu. Kila kitu kimewaingia Yanga, na hata baada ya mechi ya sare 1-1, wanayanga wengi bado wana matumaini na timu yao kwamba watarudia kile ambacho walikifanya mbele ya Rollers. Yanga wameenda, naona uwezekano wa Yanga kufanya kile ambacho walikifanya kwa Rollers, japokuwa katika staili nyingine. Safari hii Zesco wanafahamu kwamba Yanga matokeo yaliyopita waliotoa Rollers katika staili hii ile ile. Kwa hiyo lazima Zesco watakuwa makini zaidi, tofauti na walivyofanya Rollers. Walizarau wakamini pengine Yanga tutawafunga kirahisi mapema sana, ikawa imesababisha wakafungwa. Kwa hiyo kwa safari Yanga japokuwa inawezekana wakapata matokeo ugenini, lakini lazima wawe na mpango madhubuti kuhakikisha kwamba kile ambacho walikifanya mbele ya Rollers wakifanya katika staili nyingine. Kwa hiyo ili liwezekane, Yanga lazima wasibaki na ile kujiamini kwamba tulifanya kwa Rollers, Zesco pia tutaweza. Hapana, lazima waende wakitaka matokeo na kufanya kila namna ili waweze kupata matokeo ya ushindi, na sio kutegemea kwamba walifanya kwa Rollers eti jirudia kwa Zesco.